Likamshike, neno lako likambadilishe. Baba, tunaendelea kualika uwepo wako, uwepo wako ukatamalaki mahali hapa. Roho Mtakatifu akaseme na kila mmoja aliyoko mahali hapa. Roho Mtakatifu akashughulike na kila moyo wa kila mmoja mahali hapa. Roho Mtakatifu akafanye kazi ndani ya watu wako. Roho Mtakatifu akabadilishe kila nafsi ya kila mmoja, badilishe na akili ya kila mmoja, badilishe na mawazo ya kila mmoja, badilisha na hisia za kila mmoja. Yamkini Baba tunaugua, tunaugua ndani ya mioyo yetu, lakini Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akashughulike sasa, akashughulike leo. Oh, Bwana Yesu, tunasema asante kwa maana tunajua unaweza, unaweza kufanya Baba, unaweza kutenda Yesu. Ninaamini leo ipo kitu ndani yako Baba, itafanya kitu ndani ya dada huyo, utafanya kitu ndani ya kijana huyo. Shughulika Baba, Roho wa Mungu akafanye kazi, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikafanye kazi, damu ya Yesu ikatiririke. Bwana Yesu, tunasema asante, asante kwa kuwa Baba umesikia, asante kwa kuwa Baba unaenda kutenda, asante kwa kuwa Baba unaenda kufanya, asante kwa kuwa Baba unajua, unajua katika Zaburi ya 139 Baba unatujua vema, unajua kukaa kwetu, unajua kunena kwetu, unajua kutembea kwetu. Baba tunashukuru kwa maana unatujua vema. Iko nguvu, iko nguvu ndani yako Baba, iko nguvu ambayo Mungu unaenda kufanya juu ya watoto wako, iko nguvu ambayo Mungu unaenda kumtumia mtumishi wako. Tunasema asante, asante Bwana Yesu.